Endelea na kitabu chetu cha somo la aqida Sharh Sunna. Tulianza darasa hii wiki iliyopita kwa maneno ya mwandishi aliposema, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, wa'rif fadla al-ansari, tambua nafasi na daraja ya Ansari, wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi fihim, na wasia wa Mtume Muhammad sallallahu kwa hao maanswari, wa ali rasuli, na jamaa wote wa Mtume Muhammad sallallahu ni familia yake. Fala tasubbuhum, basi usiwatukane hao, usiwavunjie heshima hao. Wa'rif fadlahum wa karamatihim, pia tambua fadhila za familia ya Mtume salama na heshima yao na utukufu wao. Wajiranahu, na pia tambua jirani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ahli almadina, miongoni mwa watu wa Madina. Fa'arif fadlahum, tambua fadhila zao au nafasi zao katika huu Uislamu. Hiyo ndo maudhui ambayo tunayo, tulianza darasa iliyopita. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ilikuwa tuunganishe hapo chini, lakini kutokana na baadhi ya wanafunzi hawakuwepo na kuunganisha vyema na darasa yetu tuimalize vizuri mpaka mwisho, nitaianza tena hapo, lakini katika hali isiyokuwa ya ufafanuzi mkubwa sana, mpaka kuunganisha katika sehemu tuliyoishia katika darasa iliyopita. Asharhu, ufafanuzi wa haya. Qauluhu, tamko lake, wa'arif fadla al-ansari, tambua fadhila za Ansari. Min al-Aus wal Khazraj, hawa ni kabila la Aus na Khazraj, ambapo haya yalikuwa ni makabila makuu ya wakazi wa asili katika nchi ya Madina. Ama Mayahudi ni wavamizi na wahamiaji tu, lakini al-Aus wal Khazraj ndo wakazi wa asili katika eneo la Madina. Hao ndo wameitwa Ansari, na hawa ndio ambao walikuwa wakienda Maka kwa ajili ya ibada hiyo wakati huo, na wakasilimu kupitia ziara yao hiyo kwa idadi kubwa sana, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhamia Madina. Hawa ndio walikuwa wapokezi wakubwa wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashabahu, natambua wasahabahu na wasahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na pia utambue masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min afdal quruni, kwamba wao ni katika karne bora. Liqaulihi, kwa tamko lake aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum qarni, watu bora kuliko nyinyi nyote ni wale watu ambao nimeishi naye katika karne yangu. Kwa hiyo kauli hii inathibitisha nafasi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Watu bora kuliko watu wote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale maswahaba alioishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walianna Allaha ikhtarahum, na kwamba Allah amewachagua wao lisuhbati nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amewachagua ili wasuhubiane, wawe karibu, jirani, wasaidizi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliannahum bayau rasula sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao walitoa kiapo cha utiifu wa kutii kwa kufuata sheria ya Allah na mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikubali hili. Wajahadu ma'ahu, na wakapambana katika njia ya Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahamalu ilma anhu, na wakabeba wakachukua elimu kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabalaghuhu linnasi, elimu hiyo wakawafikishia watu. Miongoni mwa visiwa ambavyo vimeneemeka kupitiwa na kufikiwa na maswahaba ni miongoni mwa ukanda wa pwani mpaka hii Zanzibar, Unguja na Pemba yake imepata bahati ya kukanyagwa na kufikiwa na viumbe watukufu ambao ni maswahaba kwa kazi kubwa ya dawa waliyofanya, na ndo asili ya kuonekana mbona asilimia kubwa katika visiwani Waislamu, wakitoka Wakristo basi ni kidogo sana, lakini wengi ni Waislamu kwa sababu asili kubwa ilikuwa ni hivyo. Fasahabatu afdalul quruni, na masahaba ndo karne bora zaidi ya jamii walioishi kuliko watu wengine. Wala yalhaquhum ahadun fi fadlihim, wala yote hawezi kuwafikia wao kwa ubora wao, hawezi yote le kiacha karne yao.
Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, law anfaqa ahadukum mithla uhudi dhahaban, lait mmoja wenu au lau mmoja wenu atatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, akatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, mlima ambao ni mrefu kilomita 7 kwa 4 si 3 kwa mapana, mlima huo ulivyo hivyo, mtu akatoa dhahabu mithili yake hiyo, ma balagha mudda ahadihim wala nisfahu, hawezi kufikia kibaba cha mmoja wao wa maswahaba alichokitoa cha ngano au shairi, wala nisfahu, wala hatoifikia nusu yake, yani ile kibaba au nusu ya kibaba hawezi kufikia. Yani lau tasaddaka ahadun bidhahabin mithli jabali Uhudi, lau mmoja wenu atatoa sadaka ya dhahabu mfano mlima Uhudi, la yusawi mudda min ash-shairi, hata kwenda sawasawa na kibaba cha shairi, tasaddaka bihi sahabiyu, ambacho kibaba hicho alikitoa nani? Sahaba. Hawezi kwenda sawasawa hata mara moja. Fahadha fi fadlu sahabati radhiyallahu ta'ala anhum warda, hii yote inaonyesha fadhila na daraja ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhu warda. Ikiwa hivyo ndivyo ambavyo wanavyoelezwa na Qur'ani, lakini pia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni nani mwingine atakayekuwa na kauli sahihi na nzuri kuliko Mtume Muhammad sama kuliko Mtume sama na Mola wake? Yupo? Leo kuna watu wanatokezea na kuwatusi na kuwanyari, kuwatukana maswahaba. Ukweli ni utovu wa nidhamu na ni itikadi potofu sana mtu kufanya hivyo, ni kinyume kabisa na Uislamu. Fahadha fadlu adhimun, na hii ni fadhila kubwa, yajibu an yurafa lahum radhiallahu ta'ala anhum, lazima ijulikane kwa wao au waradhi wote. Wallahu jalla wa ala, Allah tabaraka wa taala anasema, qala, kasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari, na watangulizi walitangulia mwanzo, watangulizi wa mwanzo kabisa wale miongoni mwa muhajirina na ansari, walladhina, wale ambao tabauhum, waliowafuata hawa watangulizi wa mwanzo muhajirina na ansari, biihsani radhiyallahu ta'ala anhum, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amekuwa radhi nao, waradhu anhu, naye Allah nao amekuwa radhi na Allah tabaraka wa taala. Wa a'adda lahum jannatin, na Allah ameandalia pepo, tajri tahtaha al-anharu, pepo hiyo chini yake inapita mito, pepo hiyo chini yake inapita mito. Aya hii tulisema darasa lililopita, kuna watu hujenga hoja kwamba imekuja wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum, na wale waliowafuata, biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum. Watu huwapa radhiyallahu anhu watu wengine ambao si maswahaba kwa kigezo cha aya hii. Tukasema kwamba kwa mujibu wa aya hii si kigezo. Kauli ya Allah wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari, ina maana wale watangulizi wa mwanzo waliohama Maka mwanzo kuja Madina, na wale waliopokea Manswari Madina, wale wa mwanzo na waliofuata baadaye, kwani kuna watu waliosilimu baada ya hijra na wakawa maswahaba, au sivyo? Kwa hao wamewafuata hao. Kwa hivyo kwa daraja ni wale wale moja kwa moja. Ama atakayefuata baadaye akawaiga hawa kwa wema na wakafuata, naye atakuwa amepata fadhila, lakini hatakuwa daraja sawa na nani? Na maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. At-Tauba aya nambari 100. Waqala jalla wa ala, amesema Allah mtukufu, laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah tabaraka wa taala amekuwa radhi kwa waumini, amewaridhia waumini, idh yubayuunaka tahta shajara, pale ambapo walikuwa wao wanakupa kiapo cha utiifu wewe Muhammad sallama chini ya mti, yani bayatu ridwani, wameridhia kwamba wewe kiongozi. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah tabaraka wa taala akatambua kilichokuwa ndani ya vifua vyao. Faanzala sakinata alaihim, Allah tabaraka wa taala Akawateremshia utulivu, utulivu ambao ulizaa matunda makubwa baada ya hapo, nayo si mengine Allah kuwazawadia ushindi uliokuwa mkubwa wa kutawala katika hii dunia na Uislamu kushika hatamu na kuongoza. Allah akawateremshia as-sakina, utulivu, baada ya kwamba fa'alima ma fi qulubihim, ametambua kile ambacho kimo ndani ya nyoyo zao kwamba hawa ni wa kweli, wako vizuri, napo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wameacha mali zao, wameacha wake zao, kila chao kizuri wamekisamehe kwa ajili ya Allah, wakaja zao Madina. Na watu wa Madina wameacha kila kitu chao, wamekitoa kwa ajili ya Allah, kuwasaidia wenzi wao na kunusuru Uislamu kwa gharama zao. Wakaungana kwa pamoja wote, wakawa kitu kimoja, wakatoa kiapo cha utiifu kwa Mtume salama, wako chini kwa hili. Allah ameyatambua hayo, Allah akawateremshia sakina. Wasema jamani, ya sakina ni Allah kukupa nguvu ya imani kubwa sana itakaye kuondoshia hofu ya aina yoyote ile, lakini pia umadhubuti kuto kuyumba na kutetereka na kukubali kurubunika na vitu vidogo tu duniani. Allah akaondoshia kabisa, wakawa na utulivu wa hali ya juu.